Bwana, mambo vipi? Nipo Lufumbi aka Soso, mchambuzi under 20 bwana. Leo nataka tupitishe juu ya kocha mpya wa Da Young Africa na takwimu zake alizotoka nazo kule, ambazo ukizilinganisha na takwimu za kocha ambaye amerithi mikoba yake ni takwimu ambazo ni tofauti mbili tofauti kwa mbali sana. Ukizingatia kocha mpya Gerard Lufumbi wa Da Young African ametoka kupoteza michezo minne kule katika hiyo timu ya Galaxy huko nchini Afrika Kusini, lakini ukikompea na takwimu ambazo Da Young African kumfukuza kocha wao huyu ambaye alikuwa ni Miguel Gamondi ambaye ameshinda michezo 10 kwa ameshinda michezo nane dhidi ya 10 ambayo ameicheza. Je, hizi takwimu zitafanya Yanga kuwa kutetea ubingwa wao wa ligi kuu au kufanya vizuri kimataifa?
Ya kwanza kwa kuangalia historia ya kocha huyu bwana Ramovic ni kwamba kocha kazi yake ya kwanza ya kufundisha timu ya wakubwa ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo alipewa klabu ya TS Galaxy ambayo ameifundisha mpaka 2024. Lakini kabla ya hapo alikuwa kama kocha msaidizi katika klabu ya Novi Pazar na alifanya kazi kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Sasa wakati akiwa kocha msaidizi amefanya kazi na makocha kama Kenan Kolasinac, amefanya kazi na kocha kama Zoran Maric, amefanya kazi na kocha kama Petrovic. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza alipoianza TS Galaxy ni timu ambayo kwanza haina budget kubwa ya uwezo wa kusajili wachezaji na hata budget ya kuendesha timu yao katika mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo hakuwa anapata wachezaji quality ambao anaweza akawapata sasa hivi Yanga, kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wana profile kubwa. Wameweza kumchukua Stephane Aziz Ki kutoka Ivory Coast ambaye alikuwa MVP. Kumbuka mchezaji anayekuwa MVP katika ligi kama Ivory Coast mara nyingi huwa anakuwa anatakiwa na vilabu vingi vya nje ya nchi. Kwa hiyo wameweza kuleta watu kama kina Maxi Nzengeli ambao ni wachezaji alikuwa MVP katika ligi ya DRC Congo. Kwa hiyo budgeting ya Yanga ni kubwa, inamwezesha kupata wachezaji wenye quality ambao wanaweza wakasaidia ile philosophy ya mwalimu iweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu kila kocha ana philosophy yake ambayo ili aikamilishe vizuri philosophy anahitaji wachezaji wanaoweza kufit katika philosophy hiyo na kufit katika mifumo yake. Kwa hiyo naufananisha usajili huu wa Ramovic kama usajili ambao Bayern Munich wamefanya wa Vincent Kompany. Wamemchukua Vincent Kompany ambaye alikuwa ni kocha wa Burnley, ameshuka daraja na Burnley msimu uliopita, lakini wamemleta Bayern Munich ambayo ni klabu kubwa na inayokuwa na malengo ya kutoa ubingwa wa Ulaya na ubingwa wa ligi ya Bundesliga ya Ujerumani. Kwa hiyo ni kutokana na ile playing style ya uchezaji ya timu ambayo kocha amekuwa akiitumia ambayo imewavutia hata Yanga. Licha ya kwamba TS Galaxy msimu huu wamekuwa na matokeo mabovu kama walivyosema, lakini msimu uliopita kocha huyu aliiwezesha timu hii kumaliza nafasi yake ya juu zaidi katika ligi kuu, nadhani ilikuwa nafasi ya 8 katika ligi kuu, lakini walikuwa wanasifika kwa kuchezesha ile high intensity football, kushambulia kwa wingi, kushambulia kwa kasi na kwa energy kubwa. Kwa hiyo nadhani energy hiyo na intensity hiyo imewavutia baadhi ya watu kule South Africa na hata mascout ambao walikuwa wanamwangalia kocha huyu, mascout wa Young Africa. Kwa hiyo wameona kwamba kocha ana kitu, lakini alikuwa anashindwa kukitimiza akiwa TS Galaxy kutokana na mazingira ya TS Galaxy. Kwa hiyo anakuja Yanga ambayo ni mazingira tofauti na TS Galaxy.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.